Ongezeka sana. Wengi wanaogopa, anasema nina mtaji mdogo, mimi umri wangu ni miaka michache. Lakini utakaposoma Ayubu 8:7 utagundua kwamba unaanza kidogo. Anaposema japo unapoanza na mwanzo wako mdogo, lakini mwisho utaongezeka sana. Anza na bustani ya matuta matatu, kesho kesho kutwa utaweza kumiliki heka moja. Lakini wewe unasubiri upate heka ndio uanze kulima. Unasema nataka niweke karoti, nataka niweke hoho, nataka niweke na mnafu, lakini unayo matuta matatu. Anza nayo hayo, usisubiri kufikia heka nyingi. Kwa hiyo nguvu ya kwanza ndiyo imefikisha watu leo na waona duniani wamefanikiwa. Bill Gates alianza shule akasoma, lakini alipoona amepata cha kwake, nguvu yake ilimtuma kwenda kuanzisha, na leo hii tunatumia kompyuta duniani, tunaona alikuwa na nguvu ya kwanza, na alipoanza kidogo, leo hii amesambaa ulimwengu mzima. Wewe una cherehani kimoja unasubiria vifike vitano, kwa sababu unataka uanzishe shule ya kufundisha. Kumbe unaanza na cherehani kimoja, unashona wewe, wanakuona, wanakuja kuomba kujifunza. Kwa hiyo nguvu ya kwanza ni kwanza. Unasema nasubiria niwe na chumba kikubwa ndio nianze kushona. Muulize Evaristi atakusaidia. Alianza hivyo hivyo taratibu, na leo hii unamwona anasonga mbele. Kwa hiyo lazima kuwe kuna nguvu, kuna nguvu iliyomsukuma akaweza akaanza. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji nguvu, nguvu ya kwanza. Duniani watu wengi wanatamani sana kukaa na watu wakubwa, afahamike na mastaa, lakini anasahau kwamba lazima kuwe kuna nguvu ya kwanza. Anza wewe kuone una kitu gani. Neno la Mungu tukisoma Samueli wa kwanza, unatamani kuwa star, unatamani kukaa na watu wakubwa, lakini hautaki kumkumbuka Mungu wako. Unafikiri utafika tu huko unapoweza kufika. Tuangalie Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8. Neno la Mungu inasema, humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Yaani wewe ambao unafikiri kwamba uko chini sana, unafikiri kwamba mtaji wako ni mdogo. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarisi katika kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Unataka kukaa na wakuu na kukirisi kiti, basi lazima utoke katika hiyo hali yako ya unyonge na useme kwamba una nguvu. Na hiyo nguvu ni kutokana na wewe kuwa unafahamu kiasi gani. Jitahidi kuwa una taarifa sahihi, jitahidi kuwa na maarifa. Utakuja utakaa na wakuu, kwa sababu na wao wanapenda mtu mwenye maslahi. Unaona tajiri ana wapambe wake, wapambe wanamletea habari, wanamwambia kuna nyumba inauzwa, wanamwambia kuna kiwanja kinauzwa, wanamwambia kuna mradi tunaweza tukaanzisha kwa kilimo cha umwagiliaji. Anataka naye watu at least wana kitu. Wewe hauna kitu chochote ambacho unaweza kushare naye, ndio maana unaona hamuendi pamoja. Kwa hiyo ukitaka kukaa na wakuu, aidha ni kwenye siasa, utakuta wale vijana wadogo ambao walianza kukua kwenye siasa, unaona leo hii wanakaa na watu wakubwa, kwa sababu walikuwa tayari kuanza na kile walichonacho. Taarifa alizonazo ndizo hizo walizonazo, na leo hii amefika mbali. Ukianza jambo kulifanya, watu wengine watakufuata. Kwa hiyo kitu kingine, anza hivyo hivyo kidogo, utaona baadaye watu wanakufuata. Tusome Isaya 45:14. Anza kitu chako kidogo, usione watu wanafuata na makundi makubwa ukaanza kufikiri kwamba walianza tu siku moja. Kuna mwanzo walianza taratibu, pole pole. Isaya 45:14. Bwana asema hivi, kazi ya Misri na bidhaa ya Kushi na Waseba, watu walio warefu, watakujilia nao watakuwa wako, watakufuata, watakuja katika minyororo, wataanguka chini mbele yako, watakuomba wakisema, hakika Mungu yu ndani yako. Ina maana watu wakiona una kitu, Mungu amefanya jambo, watakufuata katika biashara yako, katika shamba lako unalima mtama, unalima ufuta, watu wataona huyu bwana kuna namna ambavyo amepanda, kuna namna ambavyo anafanya Kilimo chake tunakipenda. Shamba lako linageuka inakuwa shamba darasa. Usidharau shamba ulilonalo. Kuna watu wanapita wanaitamania kwa sababu umefanya vyema. Kwa hiyo jitahidi kuwa unafanya kila jambo ukimtanguliza Mungu na kufanya kwa bidii. Sio uombe na kusoma neno alafu ukae haumwagilii, haufuati muda wa kupiga dawa, hauna muda wewe kuangalia ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike vizuri. Kwa hiyo Mungu ataonekana na wengine watasema kwamba hapana Mungu kama wewe tena. Yaani kwa sababu wewe umeumba kwa mfano wa Mungu, kwamba Mungu aliye ndani yako ndiye amefanya mambo makubwa na unaonekana kwamba uko unasonga mbele vizuri. Dunia hailipi wanaojua, inalipa wanaofanya. Dunia hailipi wanaojua, inalipa wanaofanya. Wako watu wengi wanajua, lakini hawajathubutu kufanya. Hawezi kusonga mbele. Lazima uthubutu. Wewe una taaluma ya kutengeneza pikipiki, lazima uanze, watu wakuone. Lakini ukisikia kwamba mimi najua tu, utabakia hapo hapo. Unajua kufundisha watoto, anza kujitolea. Watu wataona namna ambavyo unafundisha watoto, wataleta watoto wao kwenye chekechea yako. Lakini unajua unayo fani, umeikalia nyumbani, una vyeti. Zamani walikuwa wanabandika vyeti kwenye nyumba. Ukiingia kwenye nyumba, kuna wazee walikuwa wanabandika mpaka cheti cha kuzaliwa kinaning'inia ukuta, sifa kwamba mimi ni profesa, nimesoma Marekani, nimeenda Canada, nimesoma India, lakini hakuna anachokifanya. Ni mbaya zaidi sasa hivi ukifuatilia maprofesa au mwalimu ambaye unamwona kabisa anao ujuzi, lakini mpaka leo hii hana hata chekechea. Profesa ambaye amefundisha watu wakubwa, kwa nini yeye anashindwa kuanzisha shule ya kwake? Hajathubutu, pamoja na kwamba anajua. Lakini wako watu ni darasa la saba leo hii wanamiliki shule kubwa, aliweza kuthubutu kwa kile kidogo ambacho anakijua. Tusome kitabu cha Mwanzo 13:14. Dunia hailipi wanaojua, inalipa wanaofanya. You just do it. Amua kufanya. Mwanzo 13:14. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Inua uso wako, angalia fursa zinazokuzunguka. Kwa hiyo amua kufanya, sio kubakia na ujuzi kwamba mimi ndio mtu wa kwanza kufika mianzini na kuanzisha biashara. Lakini ukwanza, watu wengine wameanza, wamesonga mbele, wameona hiyo fursa. Kwa hiyo jitahidi sana. Jambo lingine, hatujifunzi kuhitimu, tunajifunza kufanya. Maono ni kwa ajili ya watu wengine, usifikiri ni kwa ajili yako. Watu wengi wana taaluma, wana mambo ambayo wanaweza wakafanya yakasaidia jamii, anakaa nayo nyumbani. Nani ambaye atajua kwamba una taaluma fulani? Mungu akikupa kitu, wewe ni wakili tu, super dealer, au wewe ni wakala mkuu au ni wakala mdogo. Hicho kitu sio cha kwako. Unajua kunyoa watu, kanyoe. Unafahamu kutengeneza baiskeli, nenda katengeneze. Unafahamu kuandaa uji wa watoto vizuri, nenda kafanye. Hicho kitu sio cha kwako, hicho ni kitu cha watu wengine. Kwa hiyo watu wengi wamebakia na taaluma zao, hawataki kufanya. Hiyo ni Mungu amekufanya wewe kama wakala tu, sio kwamba wewe ndio unajua sana. Ukikaa kimya, watu wengine watanyanyuka wakafanya, watasema lile lilikuwa wazo langu. Wazo lako umeliweka ndani, umeweka kwenye begi. Wazo lako umetembea nalo kwa umri ulionao. Wako vijana wadogo wamekuja wanafanya, wanasema mimi mwaka 80 ilikuwa naanzisha kampuni ya kutengeneza chaki. Sasa umekaa mpaka chaki teknolojia inakwisha, tunatumia siku hizi whiteboard, unazidi kupitwa na wakati. Kwa hiyo unapokuwa na kitu kifanyie kazi kwa wakati. Wanasema maisha ni marahisi ila sio mepesi. Maisha ni marahisi lakini sio mepesi. Kwa hiyo jitahidi kupambana na kuweka hali ambayo itakusababishia wewe kwamba maisha kwako pia yaweze kwenda kama inavyotakiwa.
Imani ni kuwa na hakika. Ni kitu ambacho unaweza ukakifanya. Kwa hiyo ninaposema kwamba maisha ni marahisi na sio mepesi, ni kwamba pia unatakiwa uchanganye na imani. Changanya imani yako na mambo yasiyoonekana yatakuwa dhahiri. Changanya imani yako na mambo hayo yatakwenda vizuri kabisa. Tasoma Waibrania 11, Waibrania 11 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Acha kusubiria kwamba mpaka kitu fulani kitokee. Wewe anza kwa imani. Unahitaji pikipiki aina ya Boxer, hauna hela leo, nenda kwa imani dukani kaulize bei. Unahitaji gari, nenda kaulize bei. Unataka kabati nzuri, umependa, wewe ni mdada mrembo, mdada mrembo, unahitaji dressing table ya ukweli, nenda pale Furniture Center, nenda kaulize bei. Hiyo ni imani, kama ilivyosema kwenye Ibrania 11 mstari wa kwanza kwamba imani ni jambo ambalo katika hali ya macho unaweza ukawa hujaliona, lakini utakapokaa na kuanza kufanyia kazi yale mambo ambayo yalikuwa magumu kwako, utaona kwamba yanatokea. Kwa hiyo nenda kaulize wenzetu, mlianzaje kufungua shule? Mwenzetu unafuga mbuzi wa maziwa wa kisasa, umenunulia wapi? Kwa hiyo wewe mtu akikuona anaweza kufikiri kwamba tayari unao pesa. Mwenzetu umeweza kufanya biashara mianzini, ulianzaje? Anakuambia kwamba mimi nilifika nikakuta kuna nafasi nikaanza kufanya. Kingdom Business mnafundisha, mlianza vipi? Tuulize, tuko hapa kila siku, unatuona tu unapita, tunakuambia Bwana Yesu asifiwe, Yesu mwana wa Daudi, unaitikia haleluya, lakini hauwezi kuuliza. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa unafanya vitu na sio kubakia una maneno matupu tu ambayo hayakusaidii kitu. Na kingine kinachokuonyesha kwamba maono sio ya kwako, tutasoma Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka wa 20. Tutaona namna ambavyo Yesu mwenyewe yale maono yalikuwa ni kwa ajili yetu sisi. Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka wa 20 nitasoma. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu katuachia, kapewa mamlaka, akadelegate kwetu. Ukiweza kudelegate power, yani kuweza kumwachia mtu mwingine afanye kama wewe unavyoweza kufanya, kazi yako itakwenda vizuri. Yesu alivyoachia wanafunzi hao, alisema amepewa mamlaka, aliwaambia waende wakawafanye watu kuwa wanafunzi. Lakini wako watu wamegeuza watu wamekuwa washirika, washarika. Sisemi vibaya, lakini mamlaka tuliachiwa na Yesu amesema yuko sisi mpaka mwisho wa dahari, yaani mpaka kule mwisho milele na milele, yaani kwamba Mungu hatatuacha. Na ndio maana tuachia Roho Mtakatifu. Alituambia tuende tukawafundishe watu wawe wanafunzi. Kuwafanya watu wawe wanafunzi ni kuhakikisha kwamba unawafundisha kama neno la Mungu linavyosema. Neno linasema kwamba sisi tuwafanye wawe wanafunzi, ina maana wawe vile vile kama Yesu alivyoweza kufanya, basi na wao waweze kufanya kama ilivyo. Leo hii ndio maana Kingdom Business tuko popote pale unapopaona, tunazunguka, tuko mianzini, tunakwenda kwenye vyuo, kwenye mashule, barabarani. Kingdom Business tunafundisha mtu mmoja mmoja. Akija mtu mmoja mianzini tukakuta hapo, tutafundisha. Kumbuka somo letu linasema nguvu ya kwanza. Somo linasema nguvu ya kwanza. Popote pale unapopita, unaposikia sauti hii, ni vizuri ukachukua dakika chache ukaweza kushiriki na sisi somo linalosema nguvu ya kwanza. Kama ambavyo nimesema kwamba watu wengi Wamesoma, watu wengi wana maarifa, watu wengi wanajua kufanya vitu, wana ujuzi. Ujuzi mwingine wamepata kutokana na uzoefu kutoka kwa baba zao, uzoefu kutoka katika sehemu ya kazi wanaofanyia. Unafanya kazi kwenye mgahawa, miaka imefika 15, wewe una uzoefu. Unafanya kazi kwenye hoteli, hujasoma, lakini unaangalia chef anapopika chakula na leo unapika. Huo ni uzoefu ambao ukipata nguvu ya kwanza, una uwezo wa kufungua mgahawa mkubwa, una uwezo wa kwenda kufanya kazi hoteli ya kitalii. Kinachotakiwa ni wewe kujiamini na kuweza kuanza. Kwa nguvu ya kwanza, kama nilivyosema, haianzi hivi hivi, ni kwa kusikia maneno kama haya tunayosoma kutoka kwenye neno la Mungu kwamba ipo nguvu ya kwanza. Lazima kuwa kuna nguvu ya kwanza. Anza kidogo. Kitabu cha Ayubu 8:7 tunakuambia anza kidogo, japo mwanzo wako unaonekana ni mdogo, lakini baadaye utaongezeka. Leo una 15,000, kesho itakuwa 16, utakuja na 20 siku nyingine. Pole pole unaanza kusonga mbele, haijalishi umri ulionao. Wako watu waliotajirika wakiwa na miaka 65 na wakaacha urithi wa mabilioni. Amekuja kutoweka katika dunia hii ana miaka 95, lakini alipata utajiri na miaka 65. Usikate tamaa. Cha kumsingi cha kujua ni nguvu gani inakusababisha kuanza hilo jambo. Unataka kufundisha shule, wewe ulikuwa ni mwalimu au una maarifa ya walimu, anza kufundisha. Unataka kwenda kuanzisha mambo ya ujenzi, unataka kujifunza kujenga nyumba, anza. Fuatana na mafundi na wewe utaweza kuwa fundi mzuri tu. Kama kuna kitu hujui, chukua hatua. Changamoto unazoziona barabarani, barabara isiyo na lami kama ni sahihi bado itakufikisha kule kule. Haijalishi barabara ina mashimo kiasi gani, wewe ukiamua kwamba hii barabara inaelekea Kioga, ukaamua kabisa kwamba mimi naelekea, pamoja na kwamba ina vumbi na ina makorongo, haina lami, kwa vile ndio njia sahihi ya kufika Kioga, utafika. Lakini usipoamua kuanza ukasema unasubiria lami, wako watu watakaokutangulia na watakuelezea kwamba tulikwenda kule, na pia kuna kijiji kingine kiko jirani Kioga, kule kuna kijiji kingine kinaitwa Kidinga. Wewe haujui, umekaa mianzini tu kwa sababu hukuamua kuanza kutembea. Kwa hiyo mwanzo wako utaanza kidogo kidogo, barabara mbovu, lakini ndio barabara sahihi inayokupeleka kule unapoelekea. Biashara inaonekana ni ngumu, lakini ndio hiyo hiyo biashara ya kuuza magazeti. Anza kuuza magazeti matano, chukua Mtanzania moja, changanya kidogo Spoti, changanya na magazeti mengine. Kesho ukiuza faida ile kidogo. Sehemu ambayo ilikuwa uende kwa daladala kwa sababu mtaji wako ni mdogo, tembea tembea, usije ukasema kwamba kule ni mbali. Nenda polepole, utafika, kwa sababu unayo nia. Kinachohitajika ni ile nia ya ndani, na ndio tunasema nguvu ya kwanza. Je, unayo nguvu ya kwanza? Nguvu ya kwanza inapatikana kwa kutafuta taarifa sahihi. Tafuta watu sahihi, taarifa sahihi. Lakini kingine cha msingi, hakikisha unatumia muda wako vizuri. Shida kubwa watu hawajui kutumia muda vizuri. Jambo lingine, acha kuogopa. Je, nikianza baadaye itakuwaje? Au shida ni nini? Unaanza kujiuliza, unaanza kuwa na wasiwasi, mashaka. Tusome Mhubiri 7:8, Mhubiri 7 mstari wa 8. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Kuwa mvumilivu. Acha kuanza kusema kwamba mimi kwa namna nilivyosoma hivi siwezi kwenda kupika chapati, mimi nilivyosoma hivi siwezi kwenda kutengeneza chipsi. Unakuwa una roho ya kiburi. Wanasema Waswahili, maskini jeuri. Sasa utakula ujeuri wako. Hakikisha unaweza kuthubutu. Uvumilivu pia ni tunda la Roho. Ukisoma Wagalatia 5:22 na 23 utaona kule ndani kwamba uvumilivu pia iko ndani yake. Kwa hiyo acha woga, jifunze kuthubutu. Fursa imeonekana, umeiona fursa ni hii hapa, thubutu kwanza. Lakini pia wazazi, baba, mama, shangazi, baba mdogo, watieni moyo vijana.
Vijana wengine wanaangalia, wewe mwenyewe baba umekata tamaa, mwambie unaweza. Anza kidogo kidogo, utaanza kuona hata wazazi na wenyewe wanapata moyo. Kwa hiyo kama wazazi wameona wewe unaanza kitu kidogo, basi mzazi na wewe mtie moyo, mtie moyo kijana anahitaji, mwambie unaweza. Anasema mbona hii gharama ni kubwa sana, najua baba yangu huna pesa. Mwambie anza na hiyo ulionayo. Kwa hiyo kama ameanza saloni yake ananyoa watu, ina kiti pale hakieleweki, chukua kiti kimoja nyumbani, mpe kiti ili aweze kuanza. Ataona baba ana namna ambayo ananisupport. Pesa ndogo unaiona 10,000 ambayo ukinunua tu nyama na vitu vingine imekwisha. Mtoto wako akiona umemtumia na ukamwambia hii sio ya kwenda kula chips, ni kwa ajili ya kusupport wewe kwenye mradi wako wa matunda. Mradi wa matunda ni kati ya miradi ambayo shilingi inazaa shilingi. Akianza na 5,000, jioni akirudi ana 10,000 au 12,000. Mtie moyo, mwambie nenda, unaweza, vijana wenzako wanafanya vizuri sana. Asijali elimu alionayo, kwa sababu matunda kila mtu anakula. Profesa, mtu ambaye hajaenda shule, akila chungwa utamu anaosikia ni sawasawa na profesa akila. Kwa hiyo na vitamini anayohitaji ni the same. Kwa hiyo jitahidi kumtia moyo kijana wako, mwambie unaweza. Na kama unaona anapata mashaka, mlete Kingdom Business, mlete, tutamfundisha, tutamjazia ujasiri na namna gani anaweza akaanza biashara, kwa sababu unaposikia sauti hii kutoka Kingdom Business ni mwamvuli mmoja wenye mambo mengi. Kila ikifika dakika 59 ya saa huwa tunamshukuru Mungu, na tukimshukuru Mungu nitakuwa nimemkabidhi mwalimu ambaye anafuata atamshukuru Mungu, ili Mungu aweze kufanyia kazi haya maneno ambayo wewe umeyasikia, ambayo yamekufikisha hatua ya kwamba leo unaweza kwenda kuanza kwa nguvu na kuanza kwa ujasiri. Ninapomkaribisha mwalimu mwingine, hakikisha kila wakati unakumbuka kumshukuru Mungu, maana ukimshukuru Mungu anafanya zaidi. Ukiwa unamshukuru Mungu utaona mambo yako yaliyokuwa magumu yanakwenda yanakuwa marahisi. Sio kwamba kwa sababu wewe una akili sana, bali Mungu ameona juhudi zako. Basi ni muda wa kumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu, tutaendelea na kipindi kingine.
Okay, tumshukuru Mungu dakika moja, alafu tuendelee. Okay, tumshukuru Mungu dakika moja. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth, Baba Jehova.